Unayetutazama niko na wachekeshaji hawa ni warembo wanapatikana mtandaoni. Mmoja anaitwa Asma na mwingine anaitwa Esther.
Ni warembo sio warembo?
Urembo umeukataa
Ah, okay, mimi ni mrembo.
Mimi ni mrembo mwana. Mimi ni mrembo mashallah.
kabisa.
Ndio.
Mpenzi wako huwa anakuambia nini unajihisi wewe ni noma
Ana yani kwenye engo gani?
kwenye kukusifia?
Oh, una lips nzuri mashallah. Yeah.
Ni moja ya kitu ambacho anakisifia sana. Wewe kwako mpenzi wako anakisifia nini zaidi?
Sana sana.
Sielewekagi. Vyote half half.
Afu afu. Yaani ana sana sana anaweza kaongelea nini au tabia?
Pua.
Pua.
Mm.
Ndio kitu anapenda.
Mm.
Coy Mzungu anapenda pua.
Sijui. Mm.
Okay. Sawa, mnafanya vizuri na mna watu wenu wanawafurahia kile ambacho mna localize. Nikisema nitumie lugha nzuri zaidi, mlivyo, yani mmejiweka sawa na watu ambao ni watawaelewa zaidi kuliko kusema labda mnafanya uzungu na nini. Hiyo ilikujaje na
Tuko normal. Hatuishi kistaa. Yes.
hiyo vipi?
Ukiishi ile kistaa kabisa, maisha yake magumu sana. Yaani unakuwa una pretend sana. Itafika stand utaenda extra, alafu utashindwa kuyamudu yale maisha. Sasa inakuwa ni mbaya kwako. Unaishi maisha ambayo ni ya juu, ambayo kipato chako hakikidhi kuishi yale maisha ambayo unawaonyesha watu, unawaaminisha watu unayaishi. Mimi naishi normal sana. Wanaokutana na mimi barabarani wananiona, yani wanaona movement zangu. Inanisaidia mimi kuishi kwa amani na ile inner peace ya maisha ninayoyaishi. Lakini ukijiwekea ile ukubwa ambao wewe hauna, ili tu niwaonyeshe kwamba mimi nishajulikana sana, mimi ni star mkubwa, inagharimu sana.
Okay.
Inakukosti vibaya mno.
Kwa maana hiyo wewe hautaki lile swala la branding. Ama wewe branding unaichukuliaje? Mtu kusema mimi najibrand.
Mimi brand tayari. Mpaka nyie mkanijua, mpaka video kaniambia kaa tukuhoji dakika 2 Mama Chanja, tayari ni brand. Lakini kuna ile wewe kujiboost sasa. Uonekane yani wewe ukiingia sehemu watu wajue Mama Chanja kaingia, mtu anatembea na watu 7. Ya nini? Mtu anatembea na bodyguard, mlinde nini? Na mali gani? Huyo uone watu wanafanya hivyo na ni mtu wa kawaida tu. Yani ndio hicho sana chongelea mimi, yani kujikuza kwenye ukubwa ambao haupo. Hiyo mimi sipendi.
Okay.
Sipendi.
So tutoke na neno ya kwamba sio lazima comedians wajibrand. Yaani anavyoishi vile vile tunaweza ikatosha.
Yani kivipi?
Sio lazima comedians akajibrand kutembea na mabodyguard.
Ni vizuri, sio mbaya, ni vizuri, lakini sasa usiende extra. Kuna mtu kupindukia, yani kupitiliza, unaposema huyu sasa anazingua. Mtu akiona hii ni fake. Sasa hiyo usifanye kitu watu yani kuona tu pap akanotice kwamba hichi kitu anaigiza.
Au ndio utakuwa unawachekesha zaidi watu.
Hiyo sasa umepindukia, hiyo sio nzuri. Ishi wewe. Yeah, be you.
Unaendesha gari gani?
Mimi sijabarikiwa kuendesha gari, lakini anytime soon nitaendesha gari yangu. Mashallah, inshallah.
Unatumia usafiri gani ukiwa unaitwa kwenye kazi kama hivi?
Natumia Bolt.
Au una request taxi mtandao?
Yes. Yes, exactly.
Okay. Na umesema unaishi kawaida, unaweza kupanda daladala, unaweza kutembea na pikipiki nini?
Naweza. Napanda bodaboda, napanda daladala. Very normal.
Kabisa.
Kabisa, hii kabisa. Na nikutana na watu wananishangaa. Hey, kuna bodaboda tushie kupanda mimi na Asma. Tulikuwa tumetoka kwenye interview ya kumsupport Kipotoshi show ya Waisa. Akatuambia, "Hey, hamna gari!" Kwa sauti. Tukasema, "Hey, mashallah. Ya Rabbi toba, kitu gani?"
Maajabu.
Yaani bodaboda karopoka kwa sauti. Hamna gari! Nikasema, ehe, sasa huu ndio uasilia. Kwa hiyo ni kawaida mimi nikiwa na sehemu naenda ambayo ni ya haraka. Yaani unaona kabisa ku request gari kwa muda natindinganya. Napandaga mbona bodaboda. Kawaida sana wananiona watu kwa daladala, Machanja mambo poa. Sasa ile umeitwa au unapanda umejifunika hivi hata uone unapoenda. Sasa haya mambo ni magumu. Mimi mtu akinisalimia naitika, maisha yanaendelea.
Okay. Fresh kabisa. Na kwako iko hivyo Asma?
Mm. Mm.
Kupanda pikipiki fresh nini una neno?
Ah, sio pikipiki tu daladala. Mm.
Una neno?
Sina neno. Unajua kuna namna ukianza kujibrand afu una hela, hakuna kitu kibaya kama maisha ya kufeki. Fido. Yaani unakuwa unajua anayeumia ni wewe. Yaani wewe kwamba wewe watu wanione na gari kwa umeazima. Mwisho wa siku mtu anakuambia gari yako iko wapi? Sina. So maisha ni mabaya sana. Alafu kisha kuwa msanii, kujibrand ndio ni muhimu. Ila ukishaanza kuongeza sasa vitu mambwembwe manini ukapindukia, anayeumia ni wewe, ndio unaanza sasa kukopa. Unaanza kuonyesha watu mimi ni hivi, kumbe una sehemu fulani. Wewe ishi kawaida, kikubwa sana kujua ni Asma, wewe ni Mama Chanja. Wanakuchukulia hivyo hivyo.
Okay. Endelea kwenye mitandao, issue za mahusiano manini manini zimevuruga chochote kwenye maisha yako?
Mimi sijawahi kuvurugwa na chochote ambacho ni cha uongo. Yaani Asma ni yule yule anadunda siku zote. Nding. Huyu mtu yeye.
Kwa maana kwamba zile taarifa zote za wewe kuwa na Baba Levo, mara kuja kuwa na Coy Mzungu, zote ni uongo.
Mimi siwezi jua. Sasa huwezi kumzuia mtu kusema. Ila mimi
Ila kwenye sasa vingine vijasemwa, vingine vimeonekana. Yaani video mfano ya wewe na Coy kwenye gari mkikaa kwenye muonekano wa kimahaba na sio kibosi, umewachanganya zaidi watu.
Kwa hiyo tukikana kimahaba tayari.
Na huwezi jua kama tumeruhusu imeenda public itawachanganya tu watu.
Sasa kwenye kuwachanganya hapo. Tukae hapo tuzidi kuwachanganya watu, tuwavuruge.
Kwa lengo lenu ni kuwavuruga watu.
Kuwachanganya watu.
Okay. Kwa sababu wengine walitahadharisha asitembee na bosi wake, itamkosti, kuna siku atapoteza kazi.
Akaza hizo kupotea mwanangu, mimi kama napiga mshindo napiga tu.
Okay. Lakini kimahusiano una mtu wako mwingine.
Kwa sasa hivi niko yani mpe heshima yake tena kubwa sana.
Tumpe heshima yake. Uko na mtu wako.
Mtu na watu.
Ah, ni mpenzi.
Na watu Machanja,
Nikimaanisha mpenzi.
Machanja Kiredio, Machanja Viki.
Mama Chacha kama kukimbia. Okay. So uko single ama ujielewe uko kwenye situation gani?
Kikweli niko half.
Afu hivi afu vile.
Alafu ikifika tu watu si watajua. Lakini hatujawapa nafasi sana hayo.
Okay. Sawa, hongereni, mnafanya kazi nzuri kama tena nilivyosema mwanzoni, na mnapata makazi, maubalozi, manini. Kumsaidia mwanafunzi ambaye anaona akajua ni rahisi, ukienda ukichekesha tu hivyo karekodi content utapata ubalozi kama yule Asma na mwenzake.
Sisi tunachotaka kumwambia ni kwamba yeye afanye, yani hata kama huko anakosoma afanye. Sasa hivi unaweza ukatrend huko primary, ukaanza kupata ubalozi huko huko shule. Kwa hiyo cha msingi tu kama anataka, kuna mtu anataka kufanya kama sisi, yeye afanye tu, asiache. Alafu asione aibu, afu akaze.
Nyinyi mnaamini kwenye trending?
Kwenye?
Kwenye trending kwamba ndo zinaleta madili.
Hapana.
No, hapana.
Siamini kwenye trending.
No.
Hapana. Kuna trending zingine zinakuharibia, zingine zinakutengenezea. Siamini kwenye trending. Mimi naamini kwenye kazi, wewe utaniona. Mimi nikiamua kupiga makelele natangaza kitu fulani, wewe kesho utavutiwa utaniita mimi.
Watu wajitume.
Wewe umesomea nini?
Mimi nimesoma journalism and mass media communication.
Kwa nini hujashika mic kama mimi?
Sasa unajua unajichanganya tu. Yaani unajua sio kila mtu ambaye anafanya kitu sasa hivi alikisomea. Hapo unatafuta tobo, ukipata tobo huko mbele naweza nikaenda kwenye ambacho nilisomea.
Okay, na wewe Mama Chanja umesomea nini?
Sijasomea kitu kabisa.
Kabisa. Elimu yako ni imeishia gani? Level gani?
Imeishia form 4 kabisa.
Form 4. Baada ya hapo ukajiona unajua kuchekesha.
Nikajiona au wakaniona?
Wakakuona watu.
Ni kujiona na kuonwa. Unaweza ukawa umejiona wewe alafu wewe watu hawakuoni. Unaweza kawa watu wamekuona alafu wewe hujioni. Watu wanakuforce fanya hiki utatoboa. Mimi kwangu vimedepend, yani vimetegemeana. Watu kuniona na mimi kujiona mwenyewe. Kwa hiyo sometimes vinategemeana. Unaweza ukajiona wewe alafu watu hawakuoni ukaona force.
Una mtoto?
Hapana.
Okay, lakini familia yako inafurahia hicho unachokifanya.
Kabisa kabisa, 100%.
Na wewe familia yako inaonaje?
Mimi wanapenda, ukishawatumia vilaki ngapi hivyo, wanatulia.
Okay, wewe ni mtu ambaye familia inategemea pia kutoka kwako.
Tuna yani mimi sio kwamba tunategemewa hivyo, ila pia na mimi at least ninapeleka kitu kwenye familia. Hata kama kuna wakubwa zangu wanafanya, na mimi at least kidogo mchango wangu unaonekana.
Okay. Safi bana, Mungu awajalie all the best.
Thank you so much.
Kila kitu kikaa heri.
Umbea tu.
Localize, nikisema nitumie lugha nzuri zaidi, mlivyo, yani mmejiweka sawa na watu ambao ni watawaelewa zaidi kuliko kusema labda mnafanya uzungu na nini. Hiyo ilikujaje na
Tuko normal. Hatuishi kistaa. Yes.
hiyo vipi?
Ukiishi ile kistaa kabisa, maisha yake magumu sana. Yaani unakuwa una pretend sana. Itafika stand utaenda extra, alafu utashindwa kuyamudu yale maisha. Sasa inakuwa ni mbaya kwako. Unaishi maisha ambayo ni ya juu, ambayo kipato chako hakikidhi kuishi yale maisha ambayo unawaonyesha watu, unawaaminisha watu unayaishi. Mimi naishi normal sana. Wanaokutana mimi barabarani wananiona, yani wanaona movement zangu. Inanisaidia mimi kuishi kwa amani na ile inner peace ya maisha ninayoishi. Lakini ukijiwekea ile ukubwa ambao wewe hauna, ili tu niwaonyeshe kwamba mimi nishajulikana sana, mimi ni star mkubwa, inagharimu sana.